Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya kazi na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, nachukua nafasi hii kuwataarifu kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumezingatia kwamba katika mkoa wetu tangu tarehe 6 uliingia Mwenge wa Uhuru, ambao mwenge huo umekimbizwa katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza. Na hivi ninavyoongea mwenge huo wa uhuru umeendelea kukimbizwa katika wilaya ya Kwimba. Lakini kama ambavyo mnafahamu, kilele cha mwenge huo kitahitimishwa katika viwanja vya CCM Kirumba siku ya tarehe 14, ambapo siku hiyo ya tarehe 14 mwezi huu wa 10 mbio za mwenge zitahitimishwa kwa kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli hizo ambazo zitafanyika katika viwanja vya CCM Kirumba, mkoa wetu utapata bahati ya kutembelewa na viongozi mbalimbali, viongozi wa juu wa taifa letu la Tanzania, akiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wakuu wa nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, katika tukio hilo watakuwepo wananchi wengi kutoka mikoa mbalimbali ya nchi yetu ambao watakuja hapa kwa ajili ya shughuli hizo muhimu za kitaifa. Jeshi la Polisi kwa kutambua hilo, tumejipanga kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao inaendelea kuimarika. Na kwa kufanya hivyo, tumekuwa na mipango kazi inayolenga katika kufanya misako, katika kufanya doria za kutosha ili kuuweka mkoa salama. Viongozi wetu waingie katika mkoa huu na kuukuta salama kama ambavyo upo siku zote, kazi ambayo mpaka sasa inakwenda vizuri. Ninapotoa taarifa hii, hali ya mkoa wa Mwanza katika swala la ulinzi na usalama imeimarika. Jeshi la Polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini kubwa zaidi tukishirikiana na wananchi, tumeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama ya mkoa, ambapo mpaka sasa hatuna matukio ya kutisha yanayoweza kuleta taharuki, yanaweza kuleta hofu kwa jamii. Wananchi wote wameendelea na maandalizi ya shughuli hizo za tarehe 14 wakiwa hawana hofu yoyote kuhusu usalama wao. Jambo ambalo nachukua nafasi hii kuwashukuru wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi hadi hatua hii ya sasa. Sasa kwenye hili ambalo linakwenda kutokea tarehe 14 mwezi huu wa 10 katika viwanja vya CCM Kirumba, pia jeshi la polisi tumejipanga katika kuhakikisha kwamba shughuli hizo zote zinafanyika katika mkoa wetu katika hali ya utulivu, usalama na amani. Na katika kufanya hivyo tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyoko katika mkoa wetu. Tutashirikiana na wenzetu kutoka jeshi la mgambo ambao tumepata mgambo wa kutosha, zaidi ya askari wa mgambo 300 wako katika mpango kazi, wameshapata maelekezo katika kuweka ulinzi na usalama wa mkoa wetu wa Mwanza, hususan jiji la Mwanza. Lakini tunashirikiana na wenzetu kutoka idara ya zimamoto na uokoaji, magereza pamoja na uhamiaji. Jeshi la polisi katika kazi hizo kwa pamoja Tumejipanga kuimarisha ulinzi na usalama wakati wote viongozi wetu watakapokuwa wanaingia katika mkoa wetu. Kama ambavyo nimesema, kuna viongozi wa kitaifa wataingia katika jiji la Mwanza. Tumeweka mipango mizuri ya barabarani ili kuhakikisha kwamba vipenyo vyote, pointi zote za barabarani zimedhibitiwa na ulinzi kwa ujumla, ili viongozi wetu waweze kupita salama. Lakini pia ulinzi umeimarishwa katika makazi na maeneo mengine ya kuishi viongozi na sehemu nyingine za hoteli ambapo wageni wetu mbalimbali watafikia. Kote huko kuna ulinzi wa kutosha, lakini ulinzi umeimarishwa katika jiji lote la Mwanza na wilaya zake zote. Doria za magari, doria za pikipiki, doria za askari wa miguu zinazohusisha askari wa uniform na askari wa kiraia zimeimarishwa katika maeneo yote kama ambavyo nimetaja. Lengo letu ni kwamba wananchi wanapoishi, wanapoingia katika mkoa wetu wawe salama na sio vinginevyo. Sambamba na hayo, ulinzi umeimarishwa katika viwanja vya CCM Kirumba ambapo tayari tumekwisha tambua mageti ambayo yatatumika kwa ajili ya kuingilia watu wanaoingia uwanjani siku ya tarehe 14. Watatakiwa kuingia mapema ili viongozi wetu wawakute humo ndani. Mageti yote ulinzi umeimarishwa. Ni swala tu kwa kufuata miongozo, wanatakiwa kuja tengeneza mstari mmoja na kukaguliwa na kuingia kupitia yale mageti kama itakavyoelekezwa. Zoezi ambalo litaanza mapema alfajiri siku hiyo. Kwa hiyo ulinzi umeimarishwa, ni swala msingi watu wafuate taratibu za kuingia. Lakini humo ndani CCM Kirumba askari wa kutosha wamewekwa kwa ajili ya kuangalia usalama wa watu na mali zao, wakiwepo viongozi wetu, kuhakikisha kwamba shughuli zote humo ndani zinafanyika salama na watu wanakaa kwa utulivu katika maeneo walioelekezwa. Nichukue nafasi hii, mimi kamanda wa polisi wa mkoa, nichukue nafasi hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Mwanza yafuatayo. Kwanza kabisa, katika kipindi hiki ni waeleze wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba wasiwe na hofu yoyote kuhusu usalama wao, kwa sababu jeshi la polisi tayari tuna mipango kazi mizuri ya kuweza kudhibiti uvunjifu wowote wa amani unaoweza kujitokeza. Na niombe wale wanaofikiria kwa namna yote ile kuleta uvunjifu wa amani na kusababisha shughuli yetu hii ya kitaifa isiende vizuri, waanze kufikiria kuahirisha, kwa sababu hicho watakachokutana nacho ambacho kitakuwa kimefuata sheria, kusema kweli hatutawahurumia. Lazima tutawadhibiti kwa nguvu kubwa ili shughuli zetu zipite salama. Lakini wale wahalifu ambao tumeendelea kuwadhibiti, nachukua nafasi hii kutahadharisha wale wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Kuna operesheni kubwa zinaendelea, hawana sababu ya kuingia kwenye misukosuko na jeshi la polisi, kwa sababu hakuna mahala ambapo hatutafika katika kuwafata na kuwakamata wahalifu popote pale walipo. Watakamatwa, watadhibitiwa, tutawafikisha mahakamani kwa kufata taratibu zilizowekwa na kwa mujibu wa sheria. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba siku hizi zote wananchi wanakuwa salama, na siku zijazo Tunachowakumbusha wananchi wa mkoa wa Mwanza ni kutii sheria za nchi pasipo kushurutishwa. Pata sheria zinasemaje? Wanaotumia barabara, makundi ya watumia barabara, ni kufata maelekezo yanayotolewa na askari wa usalama barabarani, kwa sababu kutakuwa na misafara ya viongozi ambapo askari wetu wanaweza wakaelekeza gari lisimame au lipite upande huu. Ni vema wananchi wakasikiliza ili kuruhusu shughuli hizo ziweze kufanyika kwa urahisi na pasipokuwa na mwingiliano wowote unaoweza kuleta mkwamo. Na askari wetu wa usalama barabarani na askari wengine wana miongozo na maelekezo ya kutosha ya kuwaelekeza wananchi katika namna inayofaa. Hivyo wananchi tunawaomba waendelee kufata sheria zote za usalama barabarani, waendelee kufata kanuni, waendelee kufata taratibu zinavyowataka watumie barabara na miongozo itakayotolewa wakati huo na askari wetu watakaokuwa kazini. Lakini wakumbushe wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa kipindi hiki kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Wakibaini kuna uhalifu huko sehemu fulani, wasichelewe, watoe taarifa mara moja kwa viongozi wa jeshi la polisi, kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Lakini watoe taarifa kwa wakaguzi wetu wa kata ambao wako wanafanya kazi katika kata zote, ili uhalifu huo, wahalifu hao waweze kudhibitiwa kabla hawajafanya matendo yao ya kihalifu. Kwa sababu kipindi hiki hakuna eneo ambalo limeachwa pasipokuwa na askari. Askari wapo kila sehemu. Ni swala tu la taarifa, yuko wapi, anataka kufanya uhalifu gani, aweze kukamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii pia kuwaomba wakazi wa mkoa wa Mwanza wajitokeze wote pasipokuwa na hofu ya aina yoyote kwenda katika viwanja vya CCM Kirumba ambapo ulinzi umeimarishwa. Wale ambao hawaendi huko wana shughuli zao, waendelee na shughuli zao wakiwa na furaha kwa sababu ulinzi umeimarishwa.